Haya aliyoyasema Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Kanyasu, land audit, na bahati njema Mheshimiwa Kanyasu, ishu ya mipasuko wizara tuliwakabidhi ofisi ya mkuu wa mkoa washirikiane pamoja na GGM. Hakuna mahali popote tuli identify mipaka tukasema kwamba mwisho hapa. Kwanza utakuwa unashangaza. Hivi mpasuko unawezaje kuuwekea mpaka? Mpasuko hauutengenezi akilini, mpasuko unauona huo hapo mpasuko. Na ndio maana nadhani wale waliokuwa wanafanya kazi ya kwenda mwanzo tulikuwa tumekusudia nyumba 800, si ndio? Mwanzo kabisa. Lakini zikaenda mpaka 4,000 na kitu nakumbuka, households ni structures zaidi ya 4,000. Ingekuwa tunaenda na hiyo mindset ya 800, tunge zero ile kwenye ile scope ambayo ilikuwepo toka wakati ule Kalemani anaunda kamati pamoja na GST. Na baadaye hawa jamaa wakaikataa ile kamati nao wakaja na kamati yao. Sasa mimi nadhani hili jambo leo lisituchukulie muda. Ni kweli mnafanya land audit, lakini wale wananchi ambao wana haki ya kuangaliwa tuangalie, tumalizane nao. Na nadhani ni muhimu kutengeneza hayo mahusiano. Mimi hakuna kitu kinanishangaza na kunikera, mbunge wa Geita mjini tumbadilishe jina tumuite Mipasuko. Yaani akija waziri mkuu akisema Kanyasu, mimi hata siandikage anayeongea, najua ataongea Mipasuko, ataongea Vigingi, ataongea CSR, vitu vitatu. Au umeongea kingine tena? Hivyo tu. CSR ifanywe kwa namna bora zaidi, ambayo mimi naamini kwenye CSR mnafanya vizuri zaidi. Ingawa pia mnapaswa na nyinyi mtofautishe CSR na ufadhili. Mimi naelewa mfano hata hela mliotusaidia kwenye timu yetu ya Geita imetoka CSR au ni ufadhili mwingine. Nayo ni kitu kinahitaji debate. Inawezekana kwenye ile 900 kuna na kahela tumeweka kwenye mpira, si dhambi, lakini lazima kuwa na clarity, muwe mnakubaliana. Sasa Mheshimiwa mbunge, mimi naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa na GGM, hebu mkae na Mheshimiwa mbunge tu identify maeneo gani anayoyasema kuna mipasuko, si mbaya, turudishe timu tena kwa siku chache, kwa sababu eneo lenyewe ni dogo, tuangalie tuone nani anastahili kulipwa, nani anastahili kulipwa.
Sasa kwenye eneo hilo pia lipo tatizo la wahanga. Ukienda kule Magogo utakuta kuna nyumba 18 GGM walijenga kufidia wahanga ambao walikuwa wameweka kambi pale nje. Wale wahanga mpaka leo hawajawahi kupewa hati, lakini kuna mhanga mmoja wakati wanajenga alikuwa anauguza mzazi wake, alikuja akakuta wale wengine wameanza kujengewa. Kwa hiyo wilaya imekuwa ikitoa barua alipiwe kodi kwenye halmashauri, na halmashauri imelipa hivyo kwa miaka karibu mitatu. Sasa tulikuwa tunajadiliana na Shayo namna ya kulimaliza hilo, anasema yeye hawana taarifa kutoka wilayani, lakini taarifa wilayani lipo, na amebaki huyo huyo mtu mmoja mpaka leo anaishi kwenye nyumba ya kupanga ya kulipiwa na halmashauri, na wanavijiji wenzie wanamtambua kwamba alikuwa mwenzao. Sasa hili swala tumelizungumza kwa muda mrefu, nafikiri ni vizuri likapatiwa ufumbuzi.
Tumalizane.